Ahingagia ciĩranĩro iria eranĩire, ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria.
Majina yangu naitwa Matthews Mwenge wa kanisa la EAPC hapa Kiirua, na wakaribisha kwa neno la leo la Jumapili ya leo. Na wakati ambapo unapoenda kusikiza neno hili, naomba Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Karibu sana kwa neno la siku ya leo. Tunakuinua Bwana Israeli kupita vyote vinavyojulikana. Angalia, wewe ni Mungu unatawala. Biblia inasema ya kwamba Mungu, you are the same yesterday, today and forever. Na kwa ajili ya hiyo Mungu nakualika mahali hapa ukabariki neno lako kwa njia ya kipekee, na wakati utakapobariki neno lako, naomba likaingie kwa wakati unaofaa na kwa majira inayofaa. Angalia, wewe ni mkuu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye ishara. Ulianzisha Bwana Israeli dunia, na ndiwe peke yako Mungu uko na uwezo. Si shetani na si wachawi na si waganga, ndiwe Mungu peke yako uko na nguvu na mamlaka. Karibu Bwana Israeli, kwa kila mtu atakayesikiza neno hili, naomba liwe baraka katika maishani mwake. Kwa jina la Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba tuingie kwa neno la Mungu immediately because of the time, na tutabarikiwa na Mungu atatutenda mambo mazuri. Last week nimefunza mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana katika Mkristo na mambo ambayo yanayofaa kuingia katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana tukasema ya kwamba tukitupia ujasiri wetu kuna vitu kadhaa tumeweza kuruhusu katika hali ya Ukristo, lakini tukiendelea na kutumaini Kristo na kumngojea tutabarikiwa na tutaenda mbele. Naomba tuingie kwa kitabu cha Second Kings chapter 7, naomba tuosome mstari wa 3 mpaka mahali tutafika na Mungu atatubariki.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Mbona tunakaa hapa mpaka tufe?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Yes.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vilevile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Twende tukaliendee jeshi la Washami.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Kumbe hakuna mtu.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya
Ama Mungu alituma wakasikia kama sauti kubwa inaingia kwao.
na kishindo cha farasi,
Na kizigo cha farasi,
kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Yes. Thank you very much. Thank you very much. Maana Israeli ilitenda dhambi nyingi mbele za Mungu. Na ukisoma unakuta ya kwamba wakati Elisha alipokasirika alisema ya kwamba kutakuwa na rain for 7 years. Na Biblia inasema ya kwamba dunia ikaangamizwa kwa ajili ya njaa. Na Biblia inasema ya kwamba dunia watu wakateseka, maana hawakuwa na vyakula wala hawakuwa na vyakunywa. Na hapa ndipo unakuta ya kwamba watu ambao waliumia zaidi ni hao watu wanne wa ukoma ambao tumesomea mahali hapa. Maana Biblia inasema ya kwamba walikaa mahali pa gate, au walikuwa wamewekwa kwa gate ya area, na kila mtu akiingia, kama kuna chakula alikuwa anawaletea, na alikuwa anapewa chakula kama mbwa. Hakuna mtu alikuwa anawapelekea chakula kwa njia ya adabu, lakini wengi walipewa chakula kwa njia isiyo sahihi. Wakiwekewa chakula chini, wanakuja wanaokota.
Na niseme ya kwamba hii magonjwa ilikuwa inafanana na corona, maana siku ya leo corona, hakuna mtu ako na corona virus ambao unaweza kuingia karibu naye alafu uweze kukaa naye wala mkule chakula na yeye. Na Biblia inasema walipoongezeka in that level, Biblia inasema wakasikia mahali wameelekea labda kifo, na Biblia inasema wakasemezana ama wakaongelezana waki wao, wakasema ya kwamba tukikaa mahali hapa lazima tutakufa na njaa, lakini wakaambiana tutachukua hatua mpaka tuingie katika mji wa Shemi. Na kuna kitu hapa ambao natamani kila mtu akasikie ya kwamba kilichosaidia watu ukoma, walikati wakapata maono ama wakaanzia kufikiria maisha ya mbele. Na Biblia inasema waliposimama, kumbuka mtu wa ukoma, wakati mtu ako hai anakatika kipande baada ya kipande, kama ni mkono inakatika, kama ni miguu inakatika, na walikuwa wamekatika kila mahali, maana ukoma ilikuwa imekula mwili yote. Lakini wakiwa wameketi mahali wakaambiana ya kwamba tukikaa mahali hapa tutakufa, sasa tuamkeni mpaka kwa jeshi la Washemi. And I like that. Waliambiana ya kwamba tukiamuka twende, na kile kitu ambacho nataka kusema kilizawasaidia ni maono ilikuwa juu yao. Na nataka kuongea na mwanadamu ya kwamba kama hauna maono, tafuta maono ya kuendelea. Kuna watu dunia hii wameangamia kwa ajili hawana maono. I believe ya kwamba hata kama una pesa unafaa kukamata maono, hata kama una kazi, na kuombea kwa jina la Kristo asia kupata maono, maana mtu aliye na maono hawezi akapotea. Mtu aliye na maono hawezi akaangamia. Kuna baraka zake ziko mahali fulani. Ndio maana Biblia inasema wakaambiana sasa tuondoke, na Biblia inasema wakaondoka four people, na Biblia inasema Mungu alipoona maono yale ambayo wako nayo, Biblia inasema Mungu akaingilia ndani, na kuna vitu kadhaa ambavyo nakanusha kila wakati ya kwamba Mungu, watu wengi wanasemanga kwa Mungu hawezi akasaidia mtu ambaye asiyejisaidia, lakini ukisikia za Mungu ameinua mwanadamu, ni yule mtu amefika mwisho na watu wakamdharau. Na napendaga watu waliodharauliwa na waliokanushwa kwa village ya kwamba hawawezi wakaenda mahali, hawezi wakafanikiwa. Watu kama hawa ndio Mungu anaingia na anawabariki na kuwatenda mazuri. Watu hao walipotengwa, Mungu hakuwatenga. Watu hao walipodharauliwa, Mungu hakuwadharau. Walipopewa chakula kwa kutoheshimu, Mungu aliwakamata kwa heshima. Na kuambia kwa jina la Kristo, hata dunia ikikukataa, Mungu anakupenda. Na kuambia kwa jina la Kristo, hata Kenya isipokutambua, wacha nisema Mungu anakutambua katika jina la Kristo. I like that maana mtu aliye na maono hawezi akakufia kwa barabara, lakini mtu aliye na maono ako na uwezo.